Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalumu kutoka mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kifedha kila mwaka ili liweze kutekeleza kwa ufanisi shughuli zake, ikiwa ni pamoja na miradi ya kilimo, ikiwemo mradi wa kilimo cha umwagiliaji katika shamba la mpunga iliyopo Chita mkoani Morogoro na shamba la Mgeta. Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitoa shilingi bilioni 4 ambazo zimetumika kununua zana za vifaa vya kilimo kwa ajili ya shamba la Chita. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali ilitenga shilingi bilioni 4 katika bajeti ya maendeleo kwa ajili ya kumaliza awamu ya kwanza ya ujenzi wa skimu ya umwagiliaji wa ekari 2500 huko Chita. Mheshimiwa Spika, katika kuliendeleza shamba la Mgeta lenye ekari 12,000, kiasi cha shilingi bilioni 11.5 zinahitajika kwa ajili ya ununuzi wa zana, matengenezo na maboresho ya miundombinu ya uzalishaji na gharama za uendeshaji. Wizara inaendelea kufanya mazungumzo na Wizara ya Kilimo ili kuona uwezekano wa shamba hili la Mgeta kuwa ni sehemu ya mpango wa skimu ya umwagiliaji, na taratibu za ndani zinaendelea ili kuwasilisha maombi ya fedha Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na maswali mazuri, majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa eneo hili tayari kuna baadhi ya maeneo tayari yana miundombinu ya umwagiliaji na miundombinu hii iko ardhini na ikikaa kwa muda mrefu inaweza kuharibika. Nataka kujua ni lini hasa serikali itatenga kiasi hichi cha shilingi bilioni 11.5 ili kunusuru miundombinu hii. Swali la pili, kwa kuwa maeneo mengi nchini katika mikoa yetu yana mandhari yaliyofanana fanana na Mgeta na maeneo ya Chita, je, serikali haioni haja ni wakati sasa wa kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji kwa pamoja ili kupambana na uhaba wa chakula lakini kuendeleza usalama wa chakula nchini?
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.